Tunaendelea na maswali. Nimwite sasa Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Mbulu Vijijini naomba swali lao namba 228 lipate majibu ya serikali.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa uanzishwaji wa maeneo ya kiutawala ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Aidha, uanzishaji wa maeneo mapya ya utawala huzingatia sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 pamoja na mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uhitaji wa kugawa baadhi ya maeneo mapya ya utawala ikiwemo vijiji vya Sidigi, Haidara Juu, Umbu pamoja na kata ya Haidara, Haydom, Magang, Dongobesh na Maretadu. Lakini kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa vijiji alivyovitaja vyote vina shule mbili mbili za msingi, ofisi wamejenga za vijiji na karibu mambo mengi yamekuwa tayari, na kwa sababu watu na idadi ya watu ni kubwa, kwa nini usiruhusu sisi wenyewe wananchi tukaanzisha vijiji hivyo mpaka serikali itakapopata uwezo wa kuvianzisha? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kata anazozitaja, kwa mfano kata hii ya Haiderere inapakana na majimbo ya uchaguzi la Hanang, Babati na Singida na ni kubwa sana. Kama kata ya Haidere ina watu 30,000, na kwa kuwa hali imekuwa mbaya na haitawaliki, kwa nini usiruhusu basi chini ya halmashauri tukawa na kata ndogo ili walau pakatawalika? Asante Mheshimiwa Naibu Spika na Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua kwamba Mheshimiwa mbunge mara kwa mara ameleta hoja ya kuanzisha vijiji hivi kutokana na ukubwa wake, lakini pia kuanzisha kata hizi kutokana na ukubwa wake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Tumepanga kwanza kukamilisha maeneo ya utawala yaliyopo, na ninyi waheshimiwa wabunge ni mashuhuda kwamba tumekuwa kila siku tukiomba kujenga majengo ya utawala, ofisi za kata, majengo ya halmashauri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Bado tuna kazi ya kukamilisha miundombinu katika mamlaka zilizopo. Kwa hiyo naomba nimhakikishie kwamba tunatambua kwamba vijiji hivi ni vikubwa, lakini kwa mujibu wa sheria kijiji, halmashauri haina mamlaka ya kuanzisha kijiji. Kwa hatuwezi tukasema halmashauri iende kaanzishe vijiji yenyewe au ianzishe kata yenyewe, lazima tuzingatie sheria na ni swala tu la muda. Nimhakikishie Mheshimiwa Flatei, muda ukifika tutahakikisha kwamba tunafanyia kazi kata hizi, lakini pia pamoja na vijiji hivi. Asante.